Mwaka wa uchaguzi ambao una changamoto nyingi za taifa na kimataifa. Tanzania inafuata mfumo wa vyama vingi vya kisiasa na tuna vyama karibia 19. Natambua mnafahamu viko vyama kwa sababu zao mwaka huu wameamua kuleta malalamiko kabla tujaingia kwenye uchaguzi, lakini kibaya zaidi wamekwenda mpaka kwenye asasi za kimataifa huko. Juzi bunge la Ulaya lilikuwa linaizungumzia Tanzania ikimtetea na kumhurumia sana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu yetu Tundu Antipas Lissu. Wametoa mashinikizo makubwa kwa serikali ya Tanzania, na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni lazima katika maeneo ya wilaya yangu niweze kuwafikishia wananchi ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo naamini si sawasawa. CCM oye! Ndugu zangu, Chadema wanasema wao kwenye uchaguzi wa mwaka huu bila ya mabadiliko watahakikisha wanazuia uchaguzi. Wamejaribu kuulizwa sana watauzuiaje uchaguzi huu, baada ya kukosa majibu ambayo sisi tunaamini walikuwa na ajenda ya siri. Mwenyekiti wao alitokea mahala akasema tutahamasisha uasi. Tutahamasisha uasi. Na mimi niwaambie ndugu zangu, maneno ya aina hii msiyaone ni madogo. Hata msufi ule ama mwembe ule pale ama huu ulianza kama mchicha. Chokochoko hizi hizi ndogo ndogo zinaweza zikachochea chuki miongoni mwa jamii na hatimaye tukajikuta tunavurugana. Na kwa desturi yetu wa Tanzania siamini kama kuna mahala tutakimbilia. Nionavyo mimi, Chadema hawana ajenda. Naomba sana wananchi wa Likuyu wapuuzeni na muamini uchaguzi upo pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelazimika kuyazungumza haya. Mimi kwa bahati mbaya sana nilikuwahi kuwepo huko upinzani, lakini nawasikiliza baadhi ya viongozi wengi tu wa upinzani huko nyuma wakiwa wanawalaumu wa Tanzania kwamba nchi hii wangepewa wao alau tu kuwa na idadi kubwa ya wabunge wangeweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Hawa Chadema chini ya Freeman Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho, mwaka 2010 walipata zaidi ya wabunge 20. Mwaka 2015 Watanzania waliamua kuwajaribu wapinzani. Chadema peke yake walipewa wabunge zaidi ya 70. Kufanya wabunge wa upinzani ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia zaidi ya 100. Watanzania walikuwa wanasubiri ahadi nzuri walizotoa wapinzani ikiwa wataenda bungeni. Tulishoshuhudia ni sarakasi za matusi, kashfa na kufedheheshana kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binadamu siku zote ni mtafiti. Ilipofika mwaka 2020 Watanzania waliwagairi wapinzani. Chadema waliokuwa na zaidi ya wabunge 70 mwaka 2020 waliambulia mbunge mmoja wa jimbo. Leo ni kama wameona hawana jipya, wanajaribu kutafuta huruma za kimataifa badala ya kujipanga kwenye uchaguzi. Na ili kudhihirisha kwamba hawa watu inawezekana hawana ajenda, mtu kama unayo nguvu ya kuzuia Watanzania wasifanye uchaguzi, kwa nini usitumie nguvu hiyo hiyo kuwashawishi Watanzania ushinde uchaguzi?
Sio, mnanielewa vizuri jamani? Kama wewe unayo nguvu kweli ya kuzuia uchaguzi usifanyike, wahamasishe Watanzania wakakuelewa na wakaacha kufanya uchaguzi, kwa nini nguvu hiyo hiyo usiitumie kuwashawishi Watanzania wakuchague ili uunde serikali ya nchi? Kwa ni waombe sana, hawa watu hawana sera, hawana ajenda, wanataka kutuingiza kwenye vurugu. Tundu Lissu huyu wakati wa utawala wa Magufuli alikimbia nchi hii. Kwanza alidai kwamba alipigwa risasi, tena risasi 16, akapelekwa Nairobi. Kiongozi mkuu wa kwanza kwenda kumuona Nairobi alikuwa ni Rais Samia wakati akiwa makamu wa rais. Lakini hata leo hajawahi kusema asante hata siku hii. Wakati wa Magufuli hawa walikimbia nchi. Magufuli alikimbia na wenzake akina Godbless Lema walikimbia, lakini Samia alipoingia madarakani amediriki kuwafuata na kuwashawishi, rudini nyumbani, twende tukaijenge nchi yetu. Akawaruhusu pia waendelee na mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa imezuiwa wakati wa Magufuli. Lakini leo hakuna watu wanamtukana Rais Samia kama watu wa Chadema. Hii inadhihirisha wazi hawa watu hawana ustaarabu, ni watu ambao hawana shukurani, na leo wanataka kutafuta huruma ya mataifa ya nje ili kutuletea vurugu Tanzania. Ni waombe wananchi wa Likuyu, wapuuzeni hawa watu, jiandaeni na uchaguzi. Uchaguzi upo pale pale. CCM oye!